And top Orange Democratic Movement Party leaders have maintained they have not joined President William Ruto's government following the move by President William Ruto to include some ODM members in his broad-based cabinet. They maintain the party will continue its watchdog role. The leaders, including party chairperson Gladys Wanga, said the party will strive to unseat President William Ruto come 2027.
We put our aspirations behind and we put the country in front. It does not mean that we are in government. Tuelewane hapo. Sisi hatuko katika serikali. Sijui kama tumeelewana. Sisi anayekuuliza ya kwa mambo ya broad base kama tuko katika serikali, waambie tunaanza kuvaa njumu zetu kwa sababu ya mwaka 2027.
Hatuna maktaba yoyote. Kwa hivyo ODM is a standing alone party, na vile vyama vingine pia viko tofauti. Kwa hivyo tufanyie kazi ODM, tuimarishe ODM.
Mimi nimejipanga kule Kilifi, ile viti iliponyoka ponyoka yote itarudi tena kwa ODM. Tunakubaliana? Na nyinyi vile mtafanya ni kuhakikisha kwamba mnashirikiana, mnaungana mkono ili muweze kurudisha hii mambo ya broad based. Mumeambiwa mwenyekiti ataongea zaidi, lakini sisi kama ODM wale ni wachezaji tu wamekodishwa kusaidia serikali ile ya Ruto. Si mnajua wakipata wachezaji wazuri timu za mpira, wale watu wa mpira mnajua.
Now, out of an estimated 26,000 Kenyans